Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com, na hizi ni habari za kimataifa, ambapo kwa mara ya kwanza tangu aliyekuwa rais wa Haiti Jovenel Moise kuuawa nyumbani kwake mbele ya mkewe Julai 7 mwaka huu, mke wake huyo aitwaye Martine Moise ambaye alisafirishwa kwenda nchini Marekani kwa ajili ya matibabu baada ya kujeruhiwa kwenye shambulio hilo amezungumza kwa mara ya kwanza. First Lady huyo amesema kwamba mashambulizi siku hiyo yalianza usiku wa saa 7, ndipo walianza kusikia milio ya risasi ikipigwa kwenye chumba chao na wakaamua kujificha, lakini watu hao hawakuishia hapo na kuvunja mlango na kuingia mpaka chumbani ambapo wao walikuwa ndani. Anasema kwamba wauaji hao walikuwa wametumwa, kwani walivyovunja chumba walikuwa na kazi moja tu ya kutafuta nyaraka, na walipozipata wakapiga simu na kuwaambia waliowatuma ya kwamba wameshazipata, na kisha wakamsogelea rais na kupokea maelekezo mengine ambayo yaliashiria ya kwamba kuwa huyo ndio mtu sahihi anayetakiwa kuuawa. Anasema kwamba mpaka wakati huo tayari rais na yeye mwenyewe walikuwa wameshajeruhiwa kwa risasi nyingi, na wauaji hao wakapewa agizo ya kwamba wammalize Rais Jovenel. Anasema kwamba hawakujua kama wangefanikiwa kufika kwenye chumba chao walichojificha, kwa maana nje kulikuwa na walinzi 30 au 50. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA, na hii ni ripoti ya kimataifa kutokea nchini Haiti ambapo kulitokea shambulizi na rais wa nchi hiyo akauawa Julai 7 mwaka huu. Endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.